Upo zaidi.
Wanaosema kuwa Kamba Mbili siwezi kama Kicheche wasubirie matunda, kwani mambo mazuri hayahitaji haraka. Tunafanya sisi kama sisi, mbavu zetu, akili zilizochanganyikiwa, pendi mengine yote. Napenda makalio.
Oh.
Wanawake wenye makalio makubwa ndo stali ambayo nayapenda.
Bwana eh.
Kwani nimeona kuwa Kicheche ni mtukutu na ni kiukweli ni makalio ni mambo mazuri.
Amjambo, si matoa yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.
Na wapenzi watazamaji wa KTV, kwa mara nyingine tena kipindi ni kile kile Umbea. Nikumbushe naitwa Amida Kabange. Siku ya leo niko naye mtu maarufu sana hapo mwanzo. Nashangaa kwa nini sasa hivi amebadilika jamani, tulimzoea kwa kumuita Kamba Mbili. I say amebadilika sasa hivi, nasikia anaitwa nani tena hapo?
Watu wengi wanazoea kwa sasa kuniita Kicheche wa Kongo.
We, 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 we.
Mwamba Nondo, Mwamba Steel Wire. Amlish Pool.
Asante sana jamani, Uva nikwambie tu talent ya Uvira bado inaendelea kuwa kali sana. Wasanii wa Uvira wanaendelea kuwa kila mara, kila panapokucha na mabadiliko yanakuwepo. Mambo vipi bro?
Ya poa poa.
Tuambie tena jina.
Ajira nimeshawahi kulisema.
Nani?
Wananiita Kicheche TG Omol, Mwamba Nondo, Mwamba Steel Wire.
Kwa mashabiki zangu wanataka wajue lile jina lako la zamani kabla hujawa Kicheche.
Sasa mtu akifariki tena anafufuka.
Ya, kuna baadhi ya watu
Jina ni la zamani nilibaki za zamani.
ulikuwa anaitwa Kamba Mbili.
Ungemuita Kamba Mbili angekuja hapa kama Kamba Mbili, lakini ukaona kumwalika Kamba Mbili, ukamwona mwalike Kicheche wa Kongo.
Bwana basi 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 wanakujua kama Kamba Mbili mwanzo. Kwanza tugusie kidogo kwanza kuhusiana na Kamba Mbili, baada tujagusiana na Kicheche sasa hivi. Tuambie kwanza ni kwa nini umebadilika sasa hivi, ulikuwa Kamba Mbili na mpaka sasa hivi unaweza kuita Kicheche. Ni kwa nini?
Ni vitu vingi sana hamwezi mkaelewa. Kwa nini kutoka kwa jina la Kamba Mbili kwa sasa najiita Kicheche. Kicheche ni brother na Kamba Mbili ni mimi.
Ni ndugu yako?
Kicheche?
Umezaliwa naye?
No, ni brother katika maisha. Ni mtu ambaye yuko simple sana katika kila kitu chake. Ya, tumekaa naye kwa muda mrefu na kabla hajafika hapa kwetu Kongo ni kwenda kumpokea Burundi, na tukaongea ili swala kuwa nikifika Kongo nitabadili jina, nitakuwa Kicheche wa Kongo. Kama haina shida, ila utafelisika, utazaraulisika kwenye stage. Nikasema ni kawaida.
Kamba Mbili, subiri kwanza tuzungumzie kwanza kuhusiana na Kamba Mbili. Unajua mwanzo ulitoboa katika hilo jina lako la Kamba Mbili hapa hapa tulipo.
Na mpaka sasa Kamba Mbili yupo na mpaka sasa
Kwa nini umebadili sasa hivi unakuwa Kicheche?
kubadili kawaida. Kawaida sana. Kama leo ina kila fasi Vital Kamerhe kwa UNC akaenda huko akaenda kusa inakuaje leo saa hiyo karibu ya Tshisekedi alikuwa karibu ya Kabila, nini nawasumbua sana watu?
Kuna baadhi ya watu
Na ni politician ambaye mpaka sasa naiti Mkongo nzima. Sasa nashangaa mnafuatilia sana Kamba Mbili kubadilika. Ni kawaida sana kwangu.
kwa sababu watu walikuwa wanakuzoea katika lile jina la Kamba Mbili, na wanasema kwa sasa hivi jina ambalo unalichezea, yani unamharibia mwenye jina lake, unaharibu jina lake, maana unafanya vitu ambavyo viko tofauti na yeye.
Kwanza naweza kusema mwenye jina kwanza hayakwazika sana. Na hayakwazika kitu chochote.
Sio yeye amekwazika, lakini baadhi ya mashabiki wamekasirika kabisa.
Wamekuandikia?
No, wanazungumza hata mitaani sasa hivi ambao wanakufahamu wanazungumzia kuhusiana na hilo.
Hiyo ni habari za mtaani. Sasa tukigusia sana kusema
Pia hata na tukiingia mtandaoni kuna baadhi ya wengine watu wanalalamika sana kwa sababu ya kusema kuwa hujui ni nini ambalo unalolifanya. Yeah.
au ndio wajue ambao wanaliandika. Kipindi niko Kamba Mbili muda mrefu, nimelitengeneza jina kwa muda mrefu, na kipindi niko Kamba Mbili nilikuwa sipati deal za nje. Nilikuwa kwanza sema nilikuwa sialiki kwenye show yoyote. Nilikuwa nakamatiwa kama vile jamaa tu wa mkartie, ukiniona nasema Kamba Mbili ule ashakavuma, Kamba Mbili ule. Lakini nilikuwa nikishapata madili za karnavale nini nini za mtaani tu. Nina juma tatu, juma mbili, Juma mbili sasa nakamilisha kujiita Kicheche wa Kongo. Na katika juma mbili hizi nimeshapata tunda mara tatu.
No. Yeah. Kama tunda hivi.
Nilikuwa invité mu anniversaire Burundi. Nikafanya vizuri, wakapenda. Mule mule ukatoka ngine dili tena ya show Burundi na kavanta ya poti siku zinakuja. Yaani siku ya Mungu ambayo inakuja tena nitakuwa Burundi le 13. Nitakuwa Burundi, sijajua ukumbi ambao wanapenda nitakuwepo. Na samedi tu kwemo leo nitakuwa mu Kermesse kujina ya Kicheche wa Kongo. Sasa kipindi ni kwa mambili Kermesse zote zimekuwa première edition, deuxième mpaka leo kuko banasema deuxième ya leo, lakini zimeshakuwa kama 10. Sijawahi kualiwa kwa jina la kamba mbili.
Tuambie kwanza kuhusiana na Kicheche sasa hivi na Kamba Mbili wa zamani. Ni nini hasa ambacho umefaidi katika hizo jina mbili?
Ziko vingi sana. Unajua tunaenda na upepo. Na upepo ukifunguka, ukiona njia inafunguka huko hivi, nenda huko huko. Unasikia? Tunaenda na upepo. Kicheche ni sasa saa hizi sio mimi mwenyewe, wako wengi ambao wanaiga Kicheche.
Na kama kuna jamaa mmoja hivi amezungumzia sana kuhusiana na wewe, anaitwa Sapolio, kama ndio Sapologano.
Unasikia?
Yeah, Guano, yes.
Sapologuano, Sapologuano.
Tuambie kwanza, nadhani umeshafuata zaidi ya maandishi yake ambayo ameandika kuhusiana na wewe kuwa umezalilisha jina, wewe hujui unalolifanya. Yaani amezungumza mengi sana kuhusiana na hii ya kuja kwako kama wewe Kicheche. Ni nini hasa wewe umeonaje kuhusiana na kile ambacho amekizungumza?
Mtu kuongea kitu ambacho kiko moyoni mwake ni kawaida. Hiyo imekuwa katika moyo wake, nilikuwa na ni simple.
Wewe
Alijua ajui beats principal yangu aiza objective la mind yangu imekuwa inaenda wapi. Unasikia? Kwa kifupi, YouTube ya kwangu ambayo nimekuwa naimiliki ilikuwa ilipi. Kipindi nimeposti video tuko na Kicheche Burundi.
kwa sasa hivi nalipo.
Kwa sasa ndani mna pesa.
Wow.
Kwa sasa ndani mna pesa. Mtandao zangu kama mbili kama tatu zimesaidiwa kujita Kicheche wa Kongo tu zikapanda kabisa. Kujita Kicheche wa Kongo siku na hata jina zangu za Facebook nimebadili sasa, nikwambie kama ulikuwa hujui.
Inakuwa Kicheche wa Kongo.
Yeah.
Na baada sana ya kutumikisha hiyo Kicheche wa Kongo, umefaidi mashabiki aina gani? So hapa pa Uvira au unakuwa na mashabiki zaidi sana kuliko gisi ulikuwa na mashabiki hapo ulipokuwepo kanda mbili?
Ndio kitu ambacho Wakongomani hawakielewi sana sana hapa kwetu Uvira hawakielewi. Odenams, si ni msanii hapa kwetu Uvira? Sana nafanya vizuri hapa kwetu Uvira. Eh? Lakini ukifika Bukavu, Mankote Zimoya alifika juu ya Rwedi. Odenams ajulikani Goma sana sana. Pa pour que wajue ni Odenams ya lazima waseme stay. Ndio wajue kuwa ya ndio mamembaka na Fanderwedi ndio namjua Odenams. Lakini mimi kujita Kichwa Kongo sasa na mashabiki TZ. Tanzania kwenye nadhani wasanii wengi wa Uvira hata ambao wana jina zao hawajulikani Tanzania. Kwa sasa ninao mimi washabiki ambao wananiambia Kicheche wa Kongo kuja Tanzania tukuone.
Ulikuwepo.
Kenya ninao, Burundi usisemi. Sasa faida inakuwa kama maradufu. Wa Kongo watasema, wa Uvira watasema, wamzalilisha nini na nini. Na sio peke yake, nimeshapata feedback za wengi wengi ambao wamekwazika. Nasema wataelewa tu.
Tuzungumzie festival ambayo imepita hapa pa juzi juzi, ulikuwepo tukaona umeperform humo ndani, alafu baadaye ukawa umetoka. Na katika wa comedy ambao wameperform hapo na wao walikuwepo, na tumeshangaa wakati ya kupana zawadi we haukukuwepo, yani haukuchukua hata watatu aiza wanne haukuchukua. Unaweza kutuambia ilikuwa ni kwa nini wakati ulivyoperform kabisa, uliperform kama wewe kama wewe?
Kwanza nasema sikuona ambaye nimekuwa nashindana naye.
Kwa nini? Walikuwepo baadhi ya comedy wengi.
Nilipofika kwenye hiyo tamasha, nimekuja mimi kama mimi. Nakuja kufanya kazi hapo kusudi niheshimishe jina langu. Walifanyaka première edition sikukuwaka. Wakafanya ile tournoi ya deuxième edition, ndio kipindi niko pale. Sasa kipindi walikuwa wako wanasajili kwanza watu. Nilikuwa niko Burundi. Burundi kuna njoo kwenda kumpokea Kicheche. Kama mbili sio, yani première edition kuza kutusupport na deuxième edition sikui. Kama bro, muda wangu ni mdogo sana. Huwa nina vitu vingi ambavyo naviandaa mimi. Sasa kuja kwa hivyo itanisumbua.
Wakaniambia tu tusaidie basi, usikosi.
Ina maana wamekwambia uwasaidie.
Ndio.
Serious kama mbili?
Nakwambia na message nazo.
Ah.
Na message nazo, simu yangu nikifungua hapa nakuonyesha message zote.
Yaani tukizungumzia ile mashindano ambayo wamefanya hapo ilikuwa kidogo ni kia utapeli kwa sababu wengine wote walikuwepo hawakuambiwa. Kwa nini wao tu ndio waambiwe?
Bo, mimi wameona influence yangu kwanza, influence ya Kamba Mbili Muvira ndio wamefuata sasa. Kusema no, nikasema no, haina shida niandike jina langu.
Hebu kamba mbili, ngoja kwanza.
Sikia sasa. Hata kusajiliwa sikufika kwenye radio kwenda kujiandikisha. Ni kwenye simu tu nikaandika jina zangu, nikaandika karatasi kwenye pepa jina zangu zote, alafu nikamsukumia. Kumsukumia akaniambia nitai photocopy alafu nikutilie kwa karatasi.
Labda kidogo uthibitishe, tuthibitishie kwanza, hizo thibitishie watu ambao wanakuona sasa hivi ni wakina nani ambao, cameraman naomba hiyo simu, ni wakina nani hasa ambao wamefanya hivyo?
Nipe simu yangu, nipe simu yangu. Simu yangu iko, simu yangu iko. No, sijui, sikufuatilia sana maana hata kwenye show ukifuatilia vizuri, mimi sikuwepo. Nilipomaliza perform baada ya dakika 5 hivi. Dakika 5 nikaondoka zangu Bujumbura.
Sawa, Kamba Mbili, tuzungumzie kuhusiana na sanaa ya sasa, comedy ambazo tunazifanya sasa hivi ya hapa sasa hivi na hapo mwanzo. Ni nini ambao umeshaona tofauti hapa nyumbani? Na ni kwa nini hasa sana sana sio sanaa tu, sio comedy, sio mziki, sio sanaa tu ya nyumbani. Ni kwa nini hasa zinazima sana siku hizi, haisikiliki tena kama mwanzo?
Bo, kwa sasa naona kama vile sanaa wamecheza sana. Wamecheza kivile, wamekuwa wanafanya vizuri na walikuwa na mtindo mzuri. Aliharibu sanaa nyumbani anajijua na hayuko tena Kongo kwa sasa.
Nani?
Anajijua yuko. Ametumikisha wasanii wengi kwa kutumisha kwa bure, alafu yeye anachukua pesa anazikula, alafu nyinyi mnatoa vumbi zenu. Na kipindi iliyafanya kuondoka kwake ni kama vile wasanii tena wakashuka. Wakaachia mwingine Abema, wakampatia Abema charge kubwa. Abema akamshinda, akaikalia kwenye TV sana kwa muda mrefu.
Vipi Samba?
Samba, kwani
Yeah. Maana ndo kichwa cha sanaa hapa nyumbani sasa hivi.
nani kamfanya kama kichwa cha sanaa hapa nyumbani?
Mwenyewe
Yeye ni mwenyewe alijiita kichwa cha sanaa.
na watu pia mashabiki zake.
No, mashabiki wote kila wanakuwa na nani shavu ya kupandisha mtu. Samba sio kichwa cha sanaa nyumbani, napinga. Napinga. Kwa nini?
Na watazamaji jamani, tunaiba kidogo kidogo kwanza kuhusiana na kile ambacho kimeshapita.
Kwa nini?
Nikwambie tu ni Kicheche wa nyumbani tuko naye hapa. Atatuibia kidogo kuhusiana na hikyo. Kwa nini?
Kwa Samba?
Yeah.
Samba sio tu, tusidanganyane. Samba ni mwana sanaa. Ana miaka 3 hajafanya sanaa, kama miaka 2 tokea atoka TZ mpaka yuko hapa hivi afanya sanaa. So utakuwa kichwa cha nyumbani unafanya kazi.
Lakini sasa ametumika nje ya nyumbani.
Nje nyumbani kwenye akaunti ya nani? Ya wakule kule. Sasa ni akaunti ya kwake.
Lakini baada ya yeye kufanya Samba and Sapna hakuna tena filamu ambayo imeshaita.
Sasa wewe ambao umefanya film sinema ya Kanumba, Kanumba amekuwa kichwa sanaa kipindi kile. Sasa ni kichwa sanaa.
Inawezekana kutokea na yeye gisi anavyosema.
Kanumba alipofariki kumekuja nani?
Lakini ni mtu ambaye amepambana.
Gambo, Gambos Gambo. Kafanya vizuri wewe hivi tena sasa ni kichwa sanaa ya Tanzania.
Bwana, tuache kuzungumzia watu, tuzungumzie ambayo yanatuhusu mimi na wewe hapa. Kwanza watazamaji wangu wanataka wajue.
Kwa kifupi wote akili zao zimechanganyikiwa. Waikae vizuri kwa kujipanga.
Umeshaanza hiyo.
Nakwambia.
Ya, wanataka kusikia kidogo kuhusiana na wewe kwa leo Kicheche. Sio Kamba Mbili tena. Kwa leo wewe kama Kicheche.
Kwani mimi kama Kicheche kitu gani ambacho kitanisumbua?
Kama hiyo sauti.
Nakwambia nilipojiita Kicheche nimekaa vizuri. Na sanaa ya nyumbani haitakuwa kama vile mmekuwa mnafikiria.
Lakini ngoja, unajua sauti ya Kicheche tukiangalia vizuri inakuwa inanyooka moja kwa moja. Lakini kwa yako sasa hivi bado
Bado tuko mazoezini bana. Tuko mazoezini kwa kuandaa sauti likae vizuri.
ina maana unaforce kuchukua kipaji cha mtu.
Sio kwa kuforce, sio kwa kuforce kipaji cha mtu.
Hiyo sio kipaji chako sasa. Ni kama unaforce.
Sasa mimi sijaforce.
Ila
Kwenye movie yangu ya kwanza utajua kwa siforce.
na utuambie kwanza, wakati ye umeshawasiliana tuseme na mwenye jina, ameshaona comedy ambazo umefanya kupitia jina lake.
Kabla hajatoka hapa ameziona.
Aidha
Maana nimezifanya na yuko hapa na alikuwa parmi wenye wanaweza kuwa washiriki kwa hiyo movie. Lakini ikatokea kama vile amekuwa busy, Na kutoka kwake mle mle hotelini walikuwa wanamfichika sana, ilikuwa kabla show hajaifanya, ikakuwa kama vile vigumu, hawezi katoka kwenda kunisindikiza. Nikasema ah, ndafanya si mimi kama mimi mwenyewe. Nikasema sawa.
Tunakuzoea kamba mbili, hujawahi kuwa na ndevu hivi. Na hivi sijui unaweka.
Ndevu zipo, zipo.
Yeah, ni style gani hiyo sasa? Na kofia kabisa.
Steady makoti.
Aya, tuambie unaandalia nini mashabiki ambao sasa hivi wanasubiria kuona Kicheche mpya sasa hivi hapa Uvira? Yaani upo zaidi.
Wanaosema kuwa kamba mbili siwezi kama Kicheche wasubirie matunda, kwani mambo mazuri hayahitaji haraka. Tunafanya sisi kama sisi, mbavu zetu, akili zilizochanganyikiwa.
No.
Hata kipindi nimejiita Kicheche, sipendi mengine yote, napenda makalio.
Yeah. Oh.
Wanawake wenye makalio makubwa ndo style ambayo nayapenda.
Bwana
Kwani nimeona kuwa Kicheche ni mtukutu na ni kiukweli ni makalio ni mambo mazuri.
Hebu ngoja kwanza. Lakini tukiangalia sasa hivi hata kama unakuja na sauti kama ya Kicheche, tukizungumzia ma comedy ambao wako hapa kwetu Uvira, nani anaitwa Kitwera sasa hivi. Naona yuko mbele sana kwako, hata kama ukiwa Kicheche, hata kama ukiwa na, lakini hapa nyumbani yuko mbele sana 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 kwako.
Kitwera ndio nani?
Unamjua? Ni comedy kama wewe.
Mimi kwa sasa niko Tanzania. Kitwera ukiniuliza Kitwera simjui. Tanzania kuna unajua Kitwera.
No,
Nikisema Kitwera nampatia tena nafasi Tanzania.
hapa sio Tanzania, hapa tupo Kongo. Kuna utofauti wa nyumbani na kwa watu.
Kwani Kicheche ni wa nyumbani?
Ni huko huko Tanzania.
Mimi ni Kicheche wa hapa kwenu, lakini na flow Kenya, Uganda, wapi nipo kwa sasa.
Kwa sasa sisi tunagombania kwanza hapa nyumbani. Hatujakataa naye akitaka sasa hivi kwenda Tanzania ataenda. Akitaka kwenda Kenya ataenda. Ni yeye tu kutaka kwake.
Atamfuata nani?
Anajua.
Nani namjua?
Atamfuata kama jamaa mmoja hapa. Yeah. Ndo style mpya yake.
Ndio yake mpya.
Yeah.
Kitwera hana 1K kwenye YouTube.
Wow.
Hajawahi miliki, yani saying some views hana kwenye YouTube. Sasa tunauliza Kitwera.
Lakini Kicheche usisahau kuwa hapa ambapo unazungumzia ni kwenye medium. Na huyo Kitwera hapa naye vile vile anaweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho wewe unataka kumzungumzia.
Mimi kabla sijakuwa Kicheche, nina 3 kilo kwenye kama ndio 3K, ndio 3K, 3K. Kiswahili na Kifaransa kinachanganya.
Nachanga huko huko kwa.
Maana hata waliokuwa Tanzania napenda wasikilize kitu ambacho ninachokiongea. Nikisema Kifaransa mingi hawatanielewa mashabiki zangu ambao wako Kenya. Mashabiki wa Kenya wale ambao wananiambia wote ni watoto. Kwangu ni watoto.
Wow. Asante sana Chonga na mashabiki zako ili wajue siku ya leo katika jumba la Kibenge TV tumebarikiwa kukutana na Kicheche wa Uvira. Ni nini hasa ambalo
Kicheche wa Kongo bana. Ukiniita wa Uvira utakuwa unanipatia kalimit kadogo.
sawa bwana, Kicheche wa Kongo, tuambie nini hasa ambao utaambia mashabiki?
Kicheche wa Kongo bana. Kwa mashabiki ambao wanapenda Kicheche, mjua kwamba Kicheche ni mtu mzuri, mwema, mwehu, ambaye anachanganyikiwa akili. Sote kwa kifupi tumechanganyikiwa. Musubirie mambo mazuri baada ya siku kidogo kwenye YouTube yetu, TikTok, Facebook, Instagram, zote kutapata mambo mazuri mazuri kwenye TikTok zetu.
Na mpenzi mtazamaji KTV, nikwambie tu nilikuwa naye siku ya leo Kicheche wa Kongo anajiita. Hapo mwanzo alikuwa anaitwa Kamba Mbili, na umesikia mbili tatu ambao amezungumzia kuhusiana na kazi yake. Kumbuka Amida Kabange, nyuma kamera wapo wengi sana ambao wamesimama. Kipindi ni hicho hicho, kipindi cha Umbea. Mimi na wewe wiki ijayo. Bye bye.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.